Karibu Madrasatulfurqan, kisiwa cha elimu.
Lakini wanawachuoni wanagawanyika katika sehemu tatu. Kuna ulamau daula, wanawachuoni wa kiserikali serikali hivi. Na hapa mnisikilize vizuri, maana darasani wengine wanakuja wengi, watumishi wa Mungu, watumishi wa dola, watumishi wa nani. Kwa hiyo ninazungumza mambo ya kielimu. Kuna ulamau daula, wanawachuoni wa dola, wanawachuoni wa kiserikali serikali. Na kuna ulamaul umma, kuna wanawachuoni wa umma, watu wa umma, watumishi wa umma. Na kuna ulamaul milla, wanawachuoni wa mila. Hapo huwezi kuona ndani kwa urahisi, kwa juu juu tu, kwa sababu ukisema kuna ulamau daula si jambo baya mwana wachuoni kuwa katika dola, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwana wa chuoni mwenye kuuendea mlango wa mfalme, yani mtawala, tena mtawala mwenyewe sio mtawala wa dini, mtawala, akamnyenyekea kwa sababu ya madaraka yake, kapoteza nusu nzima ya imani yake. Kama imani yake iko 100%, akamtii mfalme au mtawala ambaye hatawali kidini, hafanyi ya Mungu, hamfuati mtume, basi nusu nzima ya imani yake inakuwa imepotea. Huyu mwana wa chuoni. Sasa ukitafsiri, ukiambiwa kuna wanawachuoni wa dola, unaweza ukasema kwani Umar ibn al-Khattab yeye si alikuwa mwenyewe kiongozi wa dola? Ndani ya dola yake hamkuwa na wanawachuoni, anawatumia, wanatumikia dola. Kutumikia dola sio kosa. Hata Yusuf alayhi salam kaenda kudai nafasi ya uongozi katika nafasi kwenye dola tena ya kikafiri, lakini yeye alikuwa yuko upande wa Mungu na alifanya vile kwa ikhlasi. Anayelaumiwa, anayeitiwa kwenye dhima ni mwenye kuwanyenyekea watu wasiokuwa na dini kwa mipango yao nje ya dini. Haya ya dini yeye akawa hayapigii debe, kayaweka nyuma ya mgongo. Mmenifahamu hivyo eh? Kwa hiyo kuna ulamau daula, wanawachuoni wanaomili kuzinyenyekea, imetiwa mfukoni, hawalitetei lile alilotaka Mungu litetewe, na wala hawaudhiki kwa lile linaloharibu analolitaka Mungu. Wao wako bega kwa bega na hizo dola kuzitumikia, bado wanasema wanawahesabu, wanawaita hawa ni ulil amri, hata kama wanakunywa pombe. Mnanifahamu vizuri? Katumwa na hiyo dola, pengine katengewa kitengo, kama ni wizara au idara, anafanya kazi chini ya nchi isiyokuwa ya Kiislamu, kwenye utawala usiojali Uislamu. Yeye na elimu yake ya Uislamu anatumwa na watu kuharibu Uislamu na anawadhuru Waislamu na Uislamu mwenyewe. Hawa watu hawa ndo wanaitwa ulamau daula. Wanapenda sana kutafuta hadhi za kidunia kwenye hawa watu wenye hadhi. Yabtaghuna indahumul izza wa innal izzata lillahi jamia. Wanatafuta nguvu, enzi, heshima, utukufu kwa watu waliong'ang'ania utukufu wa dunia, na ila hali utukufu uko kwa Mungu wote. Ule wa kwa Mungu wao wanaukataa, hawaufanyii kazi ipasavyo, wanafanyia kazi utukufu wa dunia kwa wenye dunia. Hawa ndo wanaitwa ulama daula, sio wale waliozitumikia dola za kweli za Kiislamu kwa maslahi ya Uislamu na Waislamu. Kama ni vita wanapigana kwa ajili ya Mungu, kama ni mambo ya kudai zaka kwa nguvu ni kwa ajili ya kutetea haki ya wanyonge aliyoitangaza Mwenyezi Mungu. Maana sisi tunaodhalilika katika hii dunia, watu masikini, Allah haki zetu kaziweka kwenye mifuko ya watu waliotononoka. Ile zaka, mtu kuambiwa atoe zaka, ile sio haki yake. Na ndio maana Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alisema, wallahi atakayeninyima kamba ya kufungia ngamia ambayo wakati wa Mtume walikuwa wanaitoa, mimi nitampiga vita. Najua kartadi, huwezi kutofautisha baina ya swala na zaka, vinatajwa pamoja kwenye Qur'ani nzima, as-salatu wa zaka. Kwa hiyo kama unakuwa ukaswali, zaka hutoi, bado umeukataa Uislamu. Hivi vitu vinategemeana, ukikifanya kimoja kimoja, ukikiacha, basi kimoja peke yake kinakuwa hakina manufaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ulama daula ni wanawachuoni wanaong'ang'ania dola za kidhalimu, dola zinazoongozwa kwa miongozo batili, wakati dini yao hawaienzi, hawaitunzi, inazidi kudhalilika. Wapo wengi sana, na ndo wao wakiwa umewaudhi wanakutumia ma FFU msikitini.
Amri inatoka kwa nani? Sasa kiongozi wao wa dini kasema hawa wamepotea. Yale watu wa haki ndio huhesabiwa wamepotea kwa sababu wamechonganishwa na wale wanaoitwa wanawachuoni wao walioko huko kwenye dola. Kwa hiyo ukiona wamekuja FFU hapa na msaada wa mashehe wenu wa serikalini humo, wanaulizwa wao kwanza, wanashauriwa wao kwanza, wanaidhinisha, wale jeuri wapigeni bwana, wamevunja adabu, hawamuheshimu ulil amri. Ulil amri atakuwa huyu. Hayo maneno sio yangu, yamo kitabuni na tunayafahamu. Hilo kundi la kwanza la wanawachuoni. Kundi la pili wako ulamaul umma, wanawachuoni wa umma, na pia nalo hili lina utata utata kulifahamu. Unaweza kusema umma ndo unahitajiwa, eti unawahitaji wanawachuoni, lakini in reverse order, ukilipeleka hilo swala kinyume nyume, wanawachuoni hawa wao wanahitajiwa na ule umma, lakini wao bado kwa sababu ya maslahi yao binafsi wanaendeshwa na ule umma, sio umma uendeshwe na wao. Sasa ulamaul umma wao wanaangalia umma unataka nini. Ukigusa habari ya baa, mbona zimekithiri kwenye majengo ya ibada karibu karibu, kwenye mitaa ya Waislamu, anakwambia aha, kila mtu na dini yake bwana, inakuhusu nini wewe kwenda kuwaingilia watu na biashara zao ukawatia hasara kwenye mali zao na hivi. Shekhe ndo anakwambia hivyo kwamba akisema hivyo yeye shekhe, ule umma utampenda, sema huyu ndo shekhe mzuri, lakini hawa wakorofi hawa. Kwa hiyo wako wanawachuoni wengi tu na elimu wanayo, lakini wanaitumia ile elimu yao kutaka ili wao wawe juu, waheshimiwe na wapendwe na watu, ni kuwaridhia watu vile wanavyotaka. Sasa na Mtume ndo hapa alivyoambiwa, kama angekuwa anawaridhia watu kwa yale wanayoyataka, basi hiyo mantiki ya kuwa yeye mtume wala isingepatikana. Lakini yeye alikuwa yuko fahamu kwenye analolitaka Mungu, hata kama nyinyi nyote mtakasirika. Kana la yahabul muluka, Mtume alikuwa hajinyenyekezi kwa wafalme, kwamba mfalme fulani, kiongozi wa serikali fulani, kiongozi wa nchi fulani, akanyenyekea akaogopa. Hakuwa na tabia hiyo Mtume. Wayaghdabu lillahi taala, alikuwa Mtume tabia yake anakasirishwa na jambo lolote ambalo linamkasirisha Mwenyezi Mungu mtukufu yote. Na wafalme wengi tu wakubwa kawaandikia barua za kuwaonya, kuwanasihi, kuwalingania. Wayarda liridahu, na pia alikuwa anaridhika Mtume na mtu au watu au dola kwenye jambo ambalo hata Mungu anakuwa karidhika nalo. Sio kwamba yote mabaya, mengine wanafanya mazuri, unawasifu na kuwapongeza kwa hayo, lakini Mtume alikuwa ni kiongozi jasiri sana katika viongozi wa dunia hii. Alikuwa si mtu wa fujo, ni mtu mwenye kupenda amani, anapenda watu, anapenda maendeleo, anapenda mafanikio, lakini alikuwa ni mtu mwenye msimamo thabiti. Hayumbishwi na kwamba watu wengi wanataka nini akawaridhia, wala hayumbishwi na kwamba kuna taifa kubwa linataka hichi, nikifanya hivi litanipiga. Alikuwa haogopi hivyo, yeye anaangalia Mungu anataka nini. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Inshallah khair, kama nimefahamika sawa sawa. Kwa hiyo kuna la tatu sijataja. Nimetaja ulamau daula na ulamau umma, wanawachuoni wa umma, na wanawachuoni wa aina ya tatu ni ulamaul milla, wanawachuoni wa mila. Na hili pia linaweza likaeleweka vibaya, maana watu watasema mila mbona ziko nyingi tu, na mila ya Kiruguru, mila ya Kimasai, mila ya hichi, mila. Ina maana mwanawachuoni anaothamini mila, ndio wako wanachuoni wa mila. Mila gani? Millatal hanafiyata samha, millatal hanafiyati samha, mila ile ya Ibrahim, kwamba mila hii inatetea anachotaka Mungu tu, nyepesi inayokubaliana na umbile la mwanadamu, na haikubaliwi mila nyingine yoyote pamoja na hii, ukachanganya la Mungu na la wengine na hivi na hivi. Na wanawachuoni hawa walio kwenye millatal hanafia wanakuwa ni kidogo, na wanaidhinisha mpaka matumizi ya silaha kwa ndugu zao walio dini moja, na kitabu wanacho, wanaweza kuwaita tu wakajadiliana kwa aya au hadithi za Mtume, lakini utasikia watu msikikomba kwa watu. Sasa huwezi kuwabadilishia watu huluka yao mbaya. Lazima mara nyingine maamuzi yanahitaji ujasiri. Watu wenyewe washazoea kufanya hivi kwa muda mrefu, kuwabadilishia tabia inakuwa kazi ngumu. Lazima wewe uwe jasiri.
Sasa kama wangelikuwa wanawachuoni wote wamoja, wako katika hiyo mila ya Ibrahim au mila ya tauhidi, haya masala ya migogoro migogoro isingelitokea. Lakini ukiona shoka linakata mti, basi ujue mti unakuwa umo kwenye shoka. Shoka lenyewe tu halikati. Hata Nyerere kasema hivyo, baba wa taifa wa Tanzania. Mnanifahamu sawa sawa? Wana wachuoni walio kwenye mila, wanaosimamia kidhati dini ya Mwenyezi Mungu, wanaopenda sawa sawa kuwaunganisha umma, wanakuwa ni wachache. Na wakiwa wachache huwa wanakuwa wamezidiwa nguvu. Hao wengine wanakuwa wengi na wanapenda kutumia nguvu, wababe sana. Wanawachuoni wengine wababe, kwa sababu yabtaghuna indahumul izza, huwa wanataka ile heshima, nguvu kwa watu waliomiliki dunia. Kwa hiyo kwa Mungu wanakuwa hawakupi uzito unaostahiki, na wanafanya hivyo wakajisikia kuwa wako sahihi kwa sababu Mungu kawapa, na maadamu kawapa watumie walichopewa. Akipewa madaraka mtu anatumia madaraka yake, akipewa mali anatumia mali yake, anasema yake. Sasa Mtume hakuwa na tabia hizo zote, ila alikuwa na hii tabia ya kuwa yeye alikuwa ni kiongozi wa mila. Alitaka kuwabadilisha watu itikadi yao, awatoe kwenye viza vya aina mbalimbali na awapeleke kwenye nuru. Waalamu anna fikum rasulallah, eleweni enyi